Mtume kwamba kwanza nikuombe samahani.
Uniombe samahani kwa nini?
Mtume, miaka ya nyuma kama miwili mitatu nilikuwa nakuona wewe mpiga dili tu.
Uko unaniona mimi napiga dili.
Piga dili na kuomba unisamehe bure.
Umesamehewa.
Asante.
Aha.
Mto saa 9 usiku nasikia kitu kinagonga kwenye mlango wa gate. Kwenda nje.
Ah.
Kuta mtoto amekichwa amekigaragaza kwenye mlango wa gate, make ametapika damu zile, ameshiwa na nini? Na nguvu.
Na nguvu.
Anataka kuamka, nibeba tuibeba kama mzigo. Tunafika kituo cha afya, naona madaktari wako kuna, kaambia jamani, naomba mnisaidie mwanangu anaenda kukata roho. Sasa wakambeba wakaweka kwa kile kichupa cha oksijeni. Tupa kule, mimi karudi nje. Sasa mmoja akaniambia, sasa mbona unatuletea mzoga ameshakufa?
Wakasema ameshakufa.
Ameshakufa. Nikakumbuka kwenye gari hiyo hiyo kuna mafuta ya upako.
Ya upako.
Kumbe mafuta yako kwenye dashboard, lakini nimetafuta kwenye gari sioni. Kurudi kule nikakuta dogo wamemfunika shuka.
Tayari wamemfunika.
Shuka nyeupe. Nikamwambia sitakubaliana na hili. Naomba tumfungue nikuonyeshe kidogo.
Umuonyeshe daktari.
Muonyeshe daktari. Wakafungua kidogo, nikamweka mafuta kidogo Mdomoni, nikaomba lakini nimeshaomba.
Mdomoni.
Hapo nyumbani nimeacha majirani wako wanaandaa.
Na mama yake?
Mama yake alikuwa anapiga kelele.
Aha.
Naye yuko hapa na mdogo wake. Hapo nilipomaliza kumpaka mafuta akapiga chafya.
Akapiga chafya.
Huyu hapa.
Naachilia ufufuo kwenye familia zenu. Aha. Ni picha ya akiwa amelala.
Huyu funua.
Wakati anampiga chafya.
Hapa nimemfunua nikampaka mafuta.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Madaktari wakasemaje? Akasema umefanyaje mzee Fele? Kaambia mimi nimepaka mafuta tu. Hii inawezekana hii?
Aha.
Inawezekana hii? Si tushaleta tumpeleke kule ili tuandae tumpeleke mochwari. Akasema inawezekana hii? Kaambia imewezekana hiyo. Sasa wakaanza kupambana kutafuta lilipu nini na nini, wakaanza kumhudumia.
Pigia Yesu makofi. Nyinyi wote mlishuhudia? Wewe ni nani yake?
Mimi ni jirani yake.
Ulishuhudia kabisa?
Nilishuhudia, alikuwa ameroa na damu.
Kwamba huyu amekwenda.
Kasaidiana kumbeba kumpeleka hospitali.
Mamake yuko wapi? Ulishuhudia?
Nilishuhudia.
Mkawa mnasubiri kuzika.
Ndio.
Utukufu kwa Mungu aliyeponya familia yako ikang'ae. Jesus mighty name. Na iwe nuru kwenu mkaongezeke na kuzidishwa. Huyu alikuwa rafiki mimi mpiga dili. Pokea baraka. Pokea baraka. Na achilia ulinzi wa Mungu juu yako. Mighty name of Jesus. Hakuna mkono wa adui tena juu yako. Unajua kuna watoto wetu wanaondokaga, sio wameondoka.
You know, there are children die.
Watu wameshacheza nao michezo.
They die and people have already played with them.
Tumekuja kuharibu mipango ya adui juu ya familia yako.
We have come to turn around the plans of the enemy over your family.
Inua mikono juu, sema ninapokea neema.
Raise your hand and say, I receive grace.
Napokea ushindi.
I receive victory.
Ninapokea ushindi.
Kwa jina
In the name of Jesus.